Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalih fajalnahu samian basira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Sifa njema zote na shukrani zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu yetu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao. Ama mwanadamu ambaye anatafuta ukweli wa kujua maisha yake, asili yake, kutoka wapi, na yeye kwa nini yupo katika ulimwengu huu, na nini makusudio ya kuwepo katika ulimwengu huu, na nani alimweka katika ulimwengu huu, na nini makusudio ya ulimwengu huu, na nini kitafuata baada ya ulimwengu huu, basi bila shaka majibu ya maswala haya hakuna yeyote anaweza sisi kutupa majibu haya akatufahamisha isipokuwa yule ambaye sisi katuumba ama yule aliyotuweka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhakikisha hilo katika kitabu chake akaanza kumuuliza mwanadamu swali, hal ata ala linsanu hinun min ad-dahr, ewe mwanadamu, je, haijakupitikia kipindi kirefu wewe, muda karne kwa karne, miaka kwa miaka, lam yakun shay'an madhkura, wala wewe kuwa sio mwenye kutajika, kwamba wewe ulikuwa haupo mwanadamu, ulikuwa katika ulimwengu huu wewe hufahamiki, zama hadi zama, miaka kwa miaka imepita, wala watu hawakufahamu kama kuna siku utakuja kiumbe kama wewe. Kisha Allah sema subhanahu wa ta'ala, tena anatujibu, je, imekuwaje wewe ukawepo? Allah akasema inna khalaqna al-insana, kuwepo kwako wewe ni sababu moja kwamba mimi hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yeye sisi ndio tumekuumba wewe. Yani Allah subhanahu wa ta'ala asema sisi tumemuumba mwanadamu, yani mimi na wewe kuwepo kwetu sisi katika ulimwengu, maanake Allah subhanahu wa ta'ala akatuumba. Lakini Allah kutufahamisha, kuonesha utukufu wake na uwezo wake, Allah akasema min nutfatin amshaj, katuumba sisi na tone la manii lenye kuchanganyika, yani mchanganyiko wa tone la manii. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, angalia mwanadamu kwa utukufu Allah wangu mimi na ukubwa wangu nimekuumba wewe kutokana na nini? Tone la manii. Leo kawa wewe kiumbe una akili, mikono, miguu, macho, fikra, moyo, una kila aina neema Allah kakupa, lakini angalia asili yako, mimi nimekuumba kwa tone la manii. Lakini Allah baada ya hapo, baada ya kuelezea kile alichotumbia, akatuambia makusudio ya kutumbia. Allah akasema tena nabtalihi, na makusudio ya Allah kutuumba sisi ni jambo moja, kwamba Allah anatufanyia mtihani, kwamba Allah makusudio kuumba mwanadamu, kwamba maisha ya mwanadamu katika ulimwengu huu ni kufanyiwa mtihani. Kwa hiyo mwanadamu afahamu na elewe makusudio makubwa katika ulimwengu huu sio kuishi vile anavyotaka yeye, sio kupata kile anachokipata yeye, sio kufanikiwa vile anavyoona yeye. La, maisha haya Allah kaumba katika ulimwengu huo ni kufanyiwa mtihani. Kwa hiyo mwenye kupatia mtihani, msahihishaji wa mtihani wa mwanadamu si mwanadamu, la, si mwanadamu. Anayesahihisha mtihani tu sisi ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mwenye kututahini. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yote mwenye haki na wajibu kumhukumu mwanadamu mwingine, hakuna wajibu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu hichi akafanya kwamba kila jambo hukumu yote iwe kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Mwanadamu atapohukumu, basi mara nyingi sana mambo mawili yanaelekea katika hukumu yake. Moja, kupenda. Mwanadamu atapopenda jambo, basi yeye atalipendelea, atalilinda, atalihifadhi, na lile ambalo atalichukia, basi lile jambo atalikandamiza. Kwa hiyo mwanadamu hana haki ya kuhukumu. Mwenye haki ya kuhukumu pekee ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anatupa mtihani. Kwa hiyo yeye ndiye mwenye kujua nani mtihani ukapasi, nani mtihani ukafeli. Allah pekee. Mwanadamu hana haki yoyote kueleza kwamba wewe umepasi, wewe umefeli. La, sisi kazi yetu moja tu ni kupeana nasaha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema fajalnahu. Baada ya hapo akasema sijakupa tu mtihani bure bure tu, Lakini nikakupa nyenzo. Allah akasema fajalnahu samian basira, kisha nikamjalia huyu mwanadamu akawa kwanza mwenye kusikia, lakini pili pia mwanadamu huyu mwenye kuona. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sababu ya sisi kutupa sisi mitihani, kwamba Allah sio tukatupa mtihani, lakini katupa vitu viwili vikubwa, katupa nyenzo mbili kubwa za sisi kutusaidia katika mitihani yetu. Katika mitihani hii sisi kufanikiwa kwake ama kufeli kwa mtihani inategemea na nyenzo hizi mbili kubwa. Ipi? Samia, kusikia, basira, na kusikia na kuona. Kwamba mwanadamu ana nyenzo hizi mbili, ili kufanikiwa kwake, basi mwanadamu huyu tutamwangalia ama utajiangalia vipi unazitumia nyenzo hizi mbili. Ikiwa mwanadamu muda wako mrefu unatumia kuangalia na kusikiliza mambo ya kidunia, basi bila shaka utaathirika na dunia. Leo wanakaa maskani, unajua wale ambao wanakaa maskani wakaongelea masiasa muda mrefu, wakakaa wakaongelea siasa hii na basi wale huathirika na siasa. Kwa nini? Kwa sababu wao mara nyingi sana mazungumzo wanayosikia ni ile la siasa. Vijana wanakaa wakaongelea mipira, kwa sababu muda mrefu wanakaa wanaongelea kuhusu mipira, kwa hiyo wanasikiza habari za mipira, ama akakaa wakaangalia mipira, ama wale akaangalia michezo aina mbalimbali, basi naye huathirika na ile mipira na ile michezo. Kwa yule ambaye yeye anakaa akaongelea tamthilia, jana muona kimetokea hivi, kafanyika nini, na usiku akakaa anaangalia tamthilia yeye kwenye TV kuanzia asubuhi na ngapi anaangalia tamthilia, basi halikadhalika yeye mambo haya mawili ndio ataathirika nayo. Kwa hiyo mwanadamu huathirika kutokana na vitu viwili hivi. Kwa hiyo mwanadamu kufanikiwa mitihani ama kufeli mtihani ni vipi anatumia nyenzo hizi kuu mbili, kusikia na kuona. Nini wewe unapenda kusikiliza, nini wewe unapenda kuangalia? Ukiona unapenda sana mipira, kuangalia mipira, kusikia mipira, basi bila shaka katika nyoyo zako tayari utaathirika kimpira mpira. Ikiwa wewe unapenda sana kuangalia muziki na kusikia sana muziki, alikadhalika nyoyo zako itaathirika muziki. Ikiwa wewe unapenda sana kusikiza habari za kisiasa na kuangalia habari za siasa, alikadhalika nyoyo zako itaathirika hivyo kisiasa siasa. Ikiwa wewe unapenda kuangalia mambo ya dini, kusikiza mambo ya dini, mambo ya imani, basi alikadhalika moyo wako utaathirika kiimani. Yangu katika kalima hili swala, haya mambo mawili ndio binadamu leo tunatumia vibaya. Leo mwanadamu anaweza akasikiliza, akaangalia kwenye tamthilia, akaangalia mpira, akasikia kwenye habari za katika maskani, akaongelea masuala ya mpira kuanzia asubuhi mpaka jioni, akaangalia mpira huu, akaangalia mpira ule pale, macho yake akatumia, masikio yake asikiza kwa ajili ya mpira. Lakini huyo huyo ukimwita darsa kuanzia magharibi mpaka isha tu, basi huyu hawezi kukaa. Clips ya dakika 2, dakika 10, 15, huyu hawezi kusikiliza. Lakini series ina tamthilia dakika 45, 1 hour, yeye mashallah, basi anakaa pale anasikiliza tena, kama ipo nyingine inaendelea, mwenyewe anakuwa na vipindi kuanzia baada ya sala, yeye isha tena hashikiki, mwingine baada ya sala maghrib tena anakuwa na vipindi vyake. Lakini huyo akipita katika channel tu kuna mawaidha pale, basi hakika dakika 2 dakika 3 hawezi tena. Mambo haya mawili ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika kalima, haya mambo ukitaka kujua wewe umefanikiwa mtihani au hujafanikiwa, angalia macho yako na masikio yako unatumia katika hali gani. Ikiwa wewe unatumia katika mambo mengine, si katika kujenga imani yako, si katika kutengeneza muamala wako na Allah, si katika kujenga akhera yako, ikawa wewe kazi yako kutumia nyenzo hizi mbili Allah alizotupa kwa ajili ya sisi kufaulu mitihani, basi fahamu ndugu yangu katika imani, tupo katika hasara. Kwa hiyo vitu hivi viwili tunatakiwa tuvilinde. Mwanadamu leo yoyote anakuja analea mtoto, akafika nyumbani akimsikia mtoto wake anatukana, akatoa neno baya, cha kwanza atauliza nani kamsikia anasema neno hilo, kwa sababu mwanadamu atakinena kile anachokisikia, mwanadamu atakiongea kile anachokisikia ama anachokiona. Basi hakuna kitu mwanadamu kitachomzuka tu kinachokuja. La, ukisikia jambo lote, mtoto kibona akasema jambo, cha kwanza sema huyu itakuwa kamsikia mtu kafanya, au itakuwa kamkuta mtu kamwona mtu kafanya. Kwa hiyo mwanadamu, hizi ndio nyenzo mbili kuu za elimu. Zikitumika vibaya, basi bila shaka huyu mwanadamu anaenda kufeli, na zikitumika vizuri, basi bila shaka mwanadamu atafaulu. Kwa hiyo kila mmoja alinde nyenzo zake mbili kubwa, Angalia sana kitu gani unapenda kusikiliza, angalia sana kitu gani unapenda kuangalia. Vikwa hivi mbili havitumiki katika nyenzo ya Allah, havitumiki katika kujenga imani ya Allah, hatutumiki katika kujikumbusha juu ya akhira, siku ya malipo. Basi fahamu vyanzo hizi mbili zinaweza zikawa kubwa sana hasara kwetu huko siku ya Kiyama. Kwa kila mmoja aangalie sana vitu viwili, kusikia na kuona. Hivi ndio vitu vingi leo wakatokea ma TV, ma internet, manini, ma WhatsApp, yote hivi kwa ajili ya kukorapti ama kuziharibu, kuzifisidi hizi nyenzo mbili kuu Allah alizotupa, kusikia na kuona. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa nyenzo hizi mbili kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya kutumia ili sisi tufaulu mtihani yetu. Lakini pia nyenzo hizi mbili ni hatari, zikitumika vibaya inawezekana pia kwa sababu sisi ya kufeli mitihani yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio duniani, kaburini na kesho akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufulie pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.